Lakini katika mambo hayo nakwambia lazima ujiandae, kutakuwa kuna surprise, na Ahmed amesema surprise zipo. Surprise gani? Basi tutakwenda kushuhudia. Nyota Vedastus Masinde anatajwa kujiunga na Simba Sports Club, ambapo amesema alisajiliwa muda mrefu, lakini kwa ilikuwa kutambulishwa ilikuwa bado. Pengine kuna ukweli wowote na unafahamu vipi kuhusiana na Vedastus Masinde ambaye pia alishawahi kupitia timu ya TMA ambayo ilikuwa inacheza championship, lakini pia Biashara United.
Ya, nadhani Vedastus Masinde ni mchezaji ambaye anacheza position ya center back na amecheza sana, tumemwona wengi, tumemwona akiwa anatumikia timu ya taifa, lakini Chani pia alikuwepo, lakini japo alikuwa hapati nafasi za kucheza.
Yes.
Kwa hiyo unaona sasa Simba wameweza kuongeza squad yetu. Tuseme kwamba Vedastus Masinde ni mchezaji halali wa Simba mpaka sasa tunazungumza. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mpaka sasa tunazungumza, maana dirisha lilikuwa tayari imeshafungwa.
Ilikuwa ishafungwa.
Kwa hiyo unaona sasa ni kwamba Simba usajili ulikuwa umeshafanya muda mrefu, ila ilikuwa bado tu kukamilisha baadhi ya vitu na mwisho wa siku kuweza kumpata mchezaji na kuweza kumtambulisha, kwa sababu huwezi kumtambulisha mchezaji pasipo picha. Kwa hiyo huwezi kumtambulisha tu mchezaji akiwa kwake au akiwa wapi. Kwa hiyo lazima afike sehemu ya tukio aweze kupigwa zile photoshoot, baadaye waweze kumtambulisha. Kwa hiyo unaona sasa ni mchezaji wa aina gani ambao Simba wamemsajili. Of course kiwango chake ni kizuri. Kwa nini? Kwa sababu Simba wenyewe nadhani wameona kile kilichokionyesha kwamba Simba msimu huu pia waliweza kukutana na timu hii kwenye mashindano ya CRDB, tuliona kile anachokifanya, lakini ameweza kufanya vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye amepita, ni mchezaji ambaye amekulia kwenye academy za au TMA, lakini baadaye akacheza Biashara, lakini baadaye tena akacheza akaja kurudi tena TMA.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye kwa umri wake bado ni mdogo, lakini nafasi bado anaweza akaipata, kwa sababu Wilson Nangu bila TMA pia kuna mtu alikuwa anamjua kwamba ametokea TMA huko huko na yeye, lakini kaweza kuprove kwamba championship pia watu wanaweza kucompete namba na wakaweza kupata nafasi na kuweza kuweka nje watu ambao wana uzoefu.
Na wanaweza kupata nafasi.
Unaona sasa ni kiasi gani sasa alichokifanya Wilson Nangu na JKT, lakini baadaye Simba akaona ni mchezaji mzuri na anawafaa.
Wakaona anatufaa huyu.
Kwa hiyo nadhani pia wameamua kuongeza sasa nguvu kazi katika eneo hilo, kwamba tumeona msimu uliopita Simba walikuwa wana mabeki watatu tu wa kuaminika ambao walikuwa wanaanza muda mrefu, kwamba asipokuwepo Hamza basi tutamuona Chamo, asipokuwepo Chamo basi Chefondo Maloni. Kwa hiyo unaona alikuwa na rotation ya watu watatu tu. Hussein Kazi alikuwa ni mtu ambaye hapewi sana nafasi kwa muda mwingi. Sasa hivi imekuwa na tunaweza kusema namba kubwa ya ma center back, kwamba mpaka sasa tunazungumza Simba na ma center back watano, ukimjumlisha na yule bwana mdogo wa under 20 basi wanakuwa sita.
Yes.
Kwa hiyo unaona sasa mechi tatu unaweza kuwatumia mabeki wote tofauti, kwamba mechi hiyo watacheza hawa, mechi hiyo, yani mechi tatu unaweza usirudie mabeki wale wakati.
Inategemeana sasa na kiwango, wanamshawishi vipi mwalimu.
Ya, yani kile utakachokionyesha na mwalimu kuweza kuamini na kuweza kuwapa nafasi. Lakini kwa kiwango cha Vedastus Masinde nadhani amekuwa ni mtu ambaye ni mzuri kwenye kudefensive, yuko vizuri, lakini blocking pia iko vizuri, na uzuri wake pia anatumia miguu yote miwili, kwamba yeye left anatumia na right anatumia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unaona anaweza kuwa ni multipurpose, kwamba kuna muda ukiona mambo yamekuwa magumu zaidi basi unaweza kutumia kama left back, kwamba anatumia pia mguu wa kushoto kwenye kucheza mpira.
Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye of course umri wake bado ni mdogo, lakini ana potential kubwa sana ambayo anaweza kaja kuifanya baadaye mwisho wa siku tukapata kina Hamza ambao wako vizuri zaidi. Kwa hiyo umri wake nadhani miaka si zaidi ya 22, bado ni mdogo, kwa hiyo ana mengi ya kujifunza na mengi ya kujifunza kwa kaka zake, kwa sababu hatuwezi kusema Simba haikuzi vipaji, lakini kama asipopata nafasi,
Ndio. Hailei mchezaji.
maanake ana mengi ya kujifunza kwa wale wanaopata nafasi na kuweza kuonyesha kwenye uwanja wa mazoezi, na mwisho wa siku akifanya vizuri basi tutegemee mwalimu kumpa nafasi, kwa sababu
Natamani kujua kitu gani yuko nacho Vedastus Masinde kwa cha upekee ambacho tunaweza kukikosa kwa hawa ambao wako wakina mama mabeki ambao wapo. Tunamzungumza kina Hamza. Kitu gani ambacho yuko nacho cha pekee licha ya kuwa na wingi wa wachezaji kwa namba hiyo, lakini bado amepenya?
ya nadhani cha pekee zaidi alichonacho yeye Vedastus Masinde, nadhani yeye ni mtumiaji wa miguu yote. Simba mpaka sasa tunazungumza ni kwamba hawana beki anayetumia miguu yote miwili. Yaani mabeki wao waliopo, kwa mfano Hamza yeye ni mguu wa kulia, wa kushoto tu kwenye zile labda emergency kwamba anafanya clearance anaweza kutumia mguu wa kushoto, lakini wamemsajili pia Wilson Nangu, huyu ni left shoot, anatumia mguu wa kushoto kwenye kushoot, lakini wanaye Chamo ni mguu wa kulia, Lusheini pia mguu wa kulia.
Caleb Chamo.
Kwa hiyo unaona sasa Kitu ambacho Simba walikiona kwa huyu mchezaji kwamba ni mchezaji ambaye anatumia miguu yote, kwamba kwa wale masenta back wake wote hawana mtu ambaye anatumia miguu yote miwili.
Yes. Mm.
Kwa maana kwamba kwa nini miguu yote miwili? Kwa sababu kuna muda inakulazimu coach utumie mabeki watatu.
Mm.
Kwenye mabeki watatu ina maana yake kwenye wale watatu ambao wanabakia nyuma kwenye ule mstari wa watu watatu, kwamba unakuwa unafanya wale 3 man defense.
Mm. Yes.
Maana yake kwenye wale watatu lazima mmoja awepo anatumia mguu wa kushoto, kwamba kwenye beki watatu tunategemea wale ma wing back watumie kama mabeki pale timu inaposhambulia, lakini timu inaposhambulia wanatumia kama ma wing back, lakini kwenye wale watatu wanaobakia nyuma, maana yake kuna mmoja anayechezea center inabidi atumie mguu wa kushoto, kwamba atakuwa anakabia eneo la kushoto, lakini ni beki wa katikati.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona sasa Simba walikuwa wanakosa mtu wa aina hiyo.
Ya aina hiyo.
Kwa hiyo wameamua kuongeza nguvu kazi sasa ya kuweza kufiti eneo hilo, kwamba kuna muda sasa ilikuwa na walazimu wao Simba, tumeona msimu uliopita walikuwa wanalazimika kumtumia Mohamed Hussein au Valentine Noma kama center back, left center back, kwamba wale ni sio mabeki wa kati kiasilia, ni mabeki wa pembeni, lakini sasa ilikuwa na walazimu kwa sababu wao wanatumia mguu wa kushoto waje wacheze katikati, kwa sababu inahitaji kwenye 3 man defense kwenye back 3, maana yake mtu mmoja anayetumia mguu wa kushoto.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa na lazimu wao kutumia yule left back kuja kucheza center.
Mm.
Kwa hiyo unaona sasa eneo hilo mwaka huu wamelitibu kwamba Vedastus Masinde anaweza kacheza position hiyo, lakini Nangu pia naye anaweza kacheza eneo hilo, kwamba unaona sasa Vedastus amekuwa anatumika maeneo mawili tofauti, kwamba ikitokea basi Nangu iko injury anaweza katumika kama beki wa kushoto, lakini kama imetokea pia kuna mwingine ameumia ambaye anatumia mguu wa kulia, pia kulia anazima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona sasa ni mtu ambaye amekuwa ana kitu cha extra kwa wao wengine wote waliopo, kwamba yeye anatumia miguu yote vizuri kwa usahihi ule ule.
Ndio, ndio.
Na nadhani hicho ndicho cha tofauti ambacho kinaweza kumtofautisha yeye pamoja na mabeki wengine ambao Simba wako nao.
Mm. Mm. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo ubora wake na uwezo wake wa kutumia miguu miwili yote basi ndio umefanya aweze kupenya kiurahisi sana katika kikosi cha Simba Sports Club.
Naam.
Huenda angekuwa na ubora lakini akawa anatumia mguu mmoja, let's say kama Hamza, basi ingekuwa huenda ni ngumu, au bado ingekuwa ni bahati ya mtu ni ya mtu.
Angepata, yani unajua, yani nje na kutumia miguu yote miwili pia tunaangalia performance.
Mm. Mm.
Yani mchezaji hatuwezi kusajili tu kwamba labda tunakosa mtu wa aina hii, lakini je, ni kweli tunakosa mtu wa aina hii?
Yes. Mm.
Tukikuongeza wewe pale unaenda kutibu ile tatizo, kwa sababu unaweza ukakosa mtu wa aina hiyo lakini asiende kutibu kile ugonjwa ambao timu inao.
Mm.
Ni kweli Simba ilikuwa inakosa mtu ambaye ni beki ambaye tunaweza kusema versatile, kwamba mtu ambaye anatumia miguu yote miwili, kwamba yeye mguu wa kulia ukija basi sawa, mguu wa kushoto ukija sawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaona sasa wameamua kwenda kwa Vedastus kwa sababu ambazo Simba walikuwa hawana, lakini pia ukijumlisha hilo bado wamekuwa na performance kubwa sana msimu huu.
Ndio.
National team tumeona ile timu ambayo ilicheza kwenye mashindano ya nadhani mwaka uliopita, amekuwa amefanya vizuri sana, kwamba ni mtu ambaye amefanya vizuri sana kwenye timu ya taifa, lakini bado isitoshe timu yake, klabu yake ya TMA kafanya vizuri kwenye mashindano ya CRDB, kaweza kufanya vizuri, lakini pia aliweza kuwa challenge vizuri sana washambuliaji wa Simba mashindano hayo.
Mm. Mm.
Lakini Simba akaona sasa isitoshe, kwa sababu bado potential yake ni mchezaji mdogo, mpaka sasa tunazungumza ni miaka 22 chini, hajavuka hapo.
Yes.
Kwa hiyo wameona sasa nje na kwamba anakuja kuongeza nguvu, lakini bado tunaona nafasi pia kuweza kumtumia hata kwa miaka mingine inayofuata, kwa sababu umeona hata signing yake ameweza kusaini miaka 3, kwamba wameweza kuona kwa potential alionayo kwamba hata asipoonyesha msimu huu basi ana misimu mingine miwili ya kuweza kuprove kile alichonacho.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nadhani nje na kutumia miguu yote miwili, lakini pia performance yake pia imekuwa ni sababu ya msingi ya Simba kuweza kumchukua mchezaji huyu, kwa sababu ameweza kuonyesha performance bora sana akiwa national team, lakini pia kwenye club level ameweza kufanya vizuri, na TMA pia tumeona ilifika nafasi nzuri, japo imetoka daraja la chini ambayo ni championship, lakini mchezaji mchango wake ulionekana yeye kama mchezaji, lakini pia timu ya taifa imekuja kuprove kile ambacho alikuwa nacho.
Mm. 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 Ndio. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo sasa Simba wakaona isitoshe wao kuweza kumsajili na kuweza kuongeza nguvu kazi, kwamba lazima sasa kina Hamza wasibweteke tu, kwamba wao wanajua wakiwa hata wakicheza vibaya bado kesho wataanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaongezewa nguvu sasa ya wewe kuweza kushtuka kwamba oh, kumbe nikifanya vibaya kuna watu wengine nje wapo.
Bado utaanza.
Kwa hiyo nadhani kama akifanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, basi Fadlu wengi tunamjua kwamba ni mtu ambaye huwa anapenda kumpa mtu kila nafasi kuweza apate nafasi aweze kuonyesha kile alichonacho.
Mm.
Kwa hiyo nadhani pia kwa Vedastus atapewa nafasi na ataweza kuonyesha kile alichonacho. Mwisho wa siku kama atafit, basi tuweze kumuona kwenye squad ya Simba na kuweza kumuona kwenye first 11 ya klabu ya Simba.
Mm. Mm.